Mtazamaji wa Libo Channel, na karibu sana katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Star Girls ambacho kinakujia kila siku za Jumamosi. Na leo kama unavyotuona hapa mezani, sipo peke yangu hapa, nipo na wenzangu. Ningependa wajitambulishe kwanza, alafu na hapo baadaye nitajitambulisha mimi mwenyewe. Karibuni sana.
Naitwa Faiza aka Miss Kigego.
Oho. Jina lako limenifurahisha. Sawa, endelea.
Naitwa Ana.
Nawe una
Ah, sina.
Turudi upande wa ostazati hapa.
Naitwa Mwanaisha Masasi.
Karibu. Mwanaisha Masasi, na mimi nafikiri mnanijua. Naitwa Lilian James, ni mtangazaji wako wa kila siku hapa studioni kwetu, na nisikupotezee muda, ni kwamba mada tuliyokuja nayo leo hapa mezani kwetu ni kwamba unafikiri mtoto wa kike anapewa haki sawa kama vile mtoto wa kiume anavyopatiwa? Nikianza na dada Ana hapa, kwa uelewa wako au kwa maisha yetu ya kila siku, kwa wewe unafikiri kwamba mtoto wa kike anapewa haki sawa na mtoto wa kiume?
Kwa upande wangu mimi nakubali, ni kweli. Kwa sababu ukinichukulia kwanza mimi hapa ni mtoto wa kike ambaye maisha ya nyumbani kwetu nayafahamu. Mimi hapa ni mtoto wa kike ambaye nikiangalia pale nyumbani, yani mimi na kaka zangu au binamu zangu au ndugu yoyote, maana pale si uwaga kuna muda ndugu zangu wanakuja pale tunakuwa wengi wengi.
Yeah.
Nikiangalia ninavyoishi mimi na wale wanavyoishi, japokuwa sio ndugu wa mama, yani sio watoto kabisa, yani wale hawakuzaliwa hivyo, lakini wanapendwa kama mimi ninavyopendwa, wanapewa haki zote kama mimi ninavyopewa, yani hatujatofautiana. Eti kwamba mimi nipendelewe au wao wapendelewe kuliko mimi, hapana. Mimi naona haki zetu zote ni sawa. Mfano yeye akichota maji na mimi nitachota maji.
Mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume huyo, sio kwamba eti wa kike tu kwamba mimi eti ndio nionewe sana, hapana. Alafu kingine tukiangalia kwenye uongozi wetu, uongozi wa sasa hivi wa awamu ya sita ni anatawala mtoto wa kike ambaye ni Mama Samia, wengi tunamjua. Tunaona vitu vichache ambavyo wamefanya kwa muda mfupi ni vikubwa, licha ya kwamba hivyo tunasema kwamba kwa mwaka huu bado hajawa rais yule ambaye yani ameonekana mafanikio yake makubwa kama hayati John Pombe Magufuli. Utaangalia kidogo ilivyokuwa kule kwenye makamu, alikuwa yani hapotezi muda, alikuwa yuko Bennett na rais. Hiyo tunaonyesha kwamba sisi watoto wa kike yani tunaweza kama watoto wa kiume, sio sana zamani.
Sawa, nakubaliana na pointi yako ya uongozi, lakini nikurudishe nyuma kidogo kwenye pointi yako iliyosema kwamba nyumbani kwenu tuseme haki sawa kwenye kazi, ulisema, si ndivyo?
Ndio.
Mtoto wa kiume kiukweli, kwa maisha sasa hivi, kwa mimi ninavyoona, kumpatia mtoto wa kiume kazi za kike like kupika, kuosha vyombo, kidogo kuchota maji ni sawa, lakini kupika, kuosha vyombo, kwa mimi ninavyoona watoto wa kiume sasa hivi wanaofanya hivyo, kwa kweli mimi hapana, sijakubaliana na hilo kabisa.
Hapana. Yani mimi ndo nabishana na yeye sasa. Kwa sababu kwetu sisi yani pale sometime hata mimi napewa kazi hata labda kufagia uwanja, afu mtoto wa kiume ndo anapika. Iko hivyo, yani ndio hivyo, yani ni yani hadi zamu tunapeana kuosha vyombo, sijui kufua nini, yani vitu vyote viko sawa kwa upande wa kwetu, yani hivyo. Na hisi ni kote hadi sasa hivi tukiangalia hata mashuleni, mimi nasoma. Kuna mtu mwingine mtoto wa kiume anasoma, ila zamani ilikuwa haipo hivyo. Yani mpaka ukienda kusoma mtoto wa kike wazazi wako wana elimu fulani hivi, yani wanajitambua. Ila kama ni mtoto wa kike hivyo, zamani wazazi wa zamani vile ulikuwa unaenda unapika, unaenda shamba, ila mtoto wa kiume ndo anaonekana kama ni kichwa cha familia. Ila sasa hivi watu wameelimika bwana. Mi yani hivyo.
Okay, Mwanaisha, unakubaliana na hilo kweli, mtoto wa kiume anafanya kazi kama hizo kwa sasa hivi? Kwa sababu mimi unajua nachukulia maisha yetu ya jamii yetu hii ya kawaida, naona nakaa nao wengi na kufanya kazi kama hizo mtoto wa kiume, labda umwambie na kulipa kwa kweli, lakini in short, kwa mimi sijaona mtoto wa kiume kiukweli kwa hapo, kwa nafasi ya kazi, tuseme tu ukweli, hawapo sawa hapo, tukubali tu ukweli ana hata kama unani kwenye nafasi ya kazi
Hapo sawa? Hapana bwana, mimi nabisha. Ukiangalia hata makondakta, mimi ambaye napanda gari, makondakta wengine wa kike, hata waendesha bajaji, yani siku hizi wanawake yani tunapewa haki sawa tuna watoto wa kiume.
ya. Okay, basi sawa, nije kwa Mwanaisha hapo, labda kwa uelewa wako, maana naona mmenibeza. Vipi kwa upande wako, unafikiri mtoto wa kike katika maisha yetu sasa hivi au jamii yetu, nchi yetu, anapewa haki sawa kama mtoto wa kiume?
Hapana, sio kweli.
Kwa sababu ukisema hivi anapewa haki sawa, inamaanisha kila kitu mpo sawa. Sawa, kuna baadhi ya vitu tunapewa wote kama elimu, kila mtu anasoma, sawa, hiyo sikatai. Lakini mfano mzuri pale shuleni kwetu, wote hapa tunasoma shule moja.
Yeah.
Tulipokuwa tumefungua shule pale siku za mwanzo mwanzo, sikumbuki kwa ni lini, lakini siku za mwanzo mwanzo nakumbuka tulitolewa nje wote, lakini watoto wa kiume walichukuliwa wakaambiwa wakafyeke uwanjani, watoto wa kike tukaachwa.
Yeah.
Unafikiri kwa nini tuliachwa? Labda unadhania sisi sijui hatuna nguvu.
Aya, vipi mnaweza kujibu hilo? Naomba hili swali nijibie dada Faiza, maana amekaa kimya ananiangalia mimi, umekaa kimya sana.
Sio kwamba walipelekwa kufyeka sasa.
Okay, mnaweza kuelezea hiyo inakuwaje yani?
Yaani hapo inatokea uwezo wa mtu kwanza, wanaangalia uwezo na jinsi ya utendaji wa kazi.
Aya, umeona jinsi alivyosema?
Utakuta mtoto wa kiume ana nguvu.
Hapana. Yaani zamani ilikuwa mtoto wa kiume ndo anaenda shule, yani alikuwa anaonekana legelege, afu wa kike ndo alikuwa anaonekana mkakamavu. Kwa hiyo yani sasa hivi wameona sasa watuonyeshe wale ehe, hizi true kwa upande wangu.
Vice versa is true.
Yani wanawake sasa hivi tunaonekana kwamba na sisi labda
Hapana.
Listen, listen.
tunaweza tupumzike.
Listen. Ngoja nikukatishe kidogo. Umesema kwamba watoto wa kiume wanafyeka, wa kike wanabaki darasani kwa mfano.
Tuliambiwa tukae. Ah, tulikuwa
Sasa hiyo ni kweli alivyosema Mwanaisha.
Ni kweli.
Vipi kwenye magari haya? Mbona na kwa nini makonda wengi au madereva wengi ni wavulana? Kwa nini alafu wa kike wanabaki? Unaweza kucompare point yako na ya dada Mwanaisha hapa kidogo zinaendana. Kwa hiyo inaleta picha fulani kwamba watoto wa kike na kiume hatuko sawa sana, hatupewi haki sawa.
Ah, ba tuko sawa. Mimi nasema tuko sawa. Yaani
Lakini umeshindwa ku explain point yako.
hapana, mimi nimeelezea vizuri tu, sema tu ndio uelewi.
Ah, shida ni kwamba hiyo ukisema tupo sawa, maana yake tupo sawa kwenye kila kitu.
Yaani
Yaani huyu akipata hiki, yule anatakiwa pia.
ila sio jinsia.
Unajua mpaka nimekwambia mtoto wa kike mimi jinsia tofauti.
Ndio sawa. Mfano wangu huo hapo kwenye kufyeka. Kwani nani hapa ambaye anashindwa kufyeka? Sasa kusema tumetokea maisha mazuri, tunashindwa kushika slasher. Wote tunaweza, lakini mbona tulitengwa?
Aya, mimi nabishana na wewe. Aya, hapo sawa umenishinda. Na kwenye kudeki, mbona sasa kikaga tunaambiwa nendeni mkadeki wa kiume sijui acheni sijui nini.
Wewe kwenye kudeki ushawahi kumwona
Umeona? Kwa hiyo hadi hapo unamaanisha kuwa hatuko
Yaani
mwanaume
sawa.
yani kazi zipo sawa.
ameinama na deki?
Ndio, yani kwetu sisi ngombe, yani kiufupi kifika pale kwetu pale unaweza ukashangaa. Sometimes hata mimi nakaa, yani sema kwamba yani mimi nimechoka, lakini watafanya kazi zote wao. Mimi sitofanya chochote. Ila kuna muda napo utasema bana na wewe leo fanya hichi. Yani tuko sawa, yani kivile yani unavyofikiria.
Ana, subiri kwanza nikwambie kitu. Familia yenu ipo hivyo sawa. Angalia na maisha ya kawaida. Mwenyewe kwetu tuna kakaangu pia anapika, muda mwingine mwenyewe napumzika sawa, sijakataa.
Ehe.
Lakini ukichukulia jamii kijumla, bado kuna vile vitu ambavyo hivi inaonekana ni vya kiume, hivi ni vya kike, bado ile gender balance haijakaa sawa.
Wewe unajua kwa nini iko hivyo? Kwa sababu yani bado wale wazazi wanashikilia zile mila za zamani kwamba mtoto wa kike ndio anayefanya kila kitu, mtoto wa kiume akae. Ipo hivyo yani, ila sasa hivi wengi wameelimika bwana.
Okay.
Mimi bado nabishana, bado nabishana na wewe. Eti Faiza, niambie.
Basi sawa, ehe.
Lakini wazazi wakiamua, inawezekana mtoto wa kiume awe anafanya kazi na wa kike anafanya kazi na maisha yanaendelea.
Yaani ni wachache, in short ni wachache.
E,
Uswahilini Faiza, wewe unaonaje Uswahilini?
naona vijana wengi sana wanajishughulisha kwanza katika biashara hivi kuuza vitu vidogo vidogo.
Ehe, machungwa sokoni pale.
E,
Zamani ilikuwa yani ni wengi wa mama. Sasa hivi hadi wa kaka pale, yani tuko sawa, yani ufupi yani tuko sawa.
Aya basi, taji vaeni nyie. Acha mimi niende kwenye pointi yangu nyingine.
Tumeshinda.
Hapana, mjashinda, hatujamaliza kabisa mjadala wetu.
Jamani.
Pointi yangu nyingine ni tuangalie katika upande wa uhuru kwa mtoto wa kike na upande wa mtoto wa kiume. Unajua mtoto wa kike anakuwa hana uhuru kivile, like ukimfananisha na mtoto wa kiume. Sasa hiyo inakuwaje hapo? Mtanibishia nini tena kingine? Na hapo pointi yangu inaweza kuthibitisha kabisa kuwa kuna vitu ambavyo tunazidiana.
Hapana, tuzidiani chochote.
Aya.
Kwa sababu ilikuwa zamani kwenye uhuru, mtoto wa kiume anapewa uhuru labda anarudi saa 2, saa 3, yani agombezwa wala nini. Kwa mimi kusema kweli uhuru huo kweli haupo, lakini sio kwamba unabanwa kivile, hapana. Ila na wewe mtoto wa kike unatakiwa uwe mwelewa. Unaangalia tena wewe ulivyo, yani mazingira yako. Wa kwanza tunasikia watoto wa kike wanabakwa usiku, nini, yani kuna vitendo vile vya kinyamela ambavyo wanafanyiwa watoto wa kike. Kwa hiyo wewe mwenyewe uhuru
Vya kinyamela.
Uhuru ule unatakiwa nayo mwenyewe utumie vizuri. Mi uhuru wa mamangu kunipa nirudi saa 2 anaweza, lakini mwenyewe najiangalia kwamba mi nikoje. Mimi nikienda huko mpaka saa 2 mitaa ninayopita kuna watu aina gani? Maana tunajua usiku mara nyingi watoto wa kiume ndio waga wako macho. Yaani waga wanakuwaga na shughuli zao zile za usiku, lakini sio kwa watoto wa kike ni vigumu mtoto wa kike kutembea usiku vile. Ni kweli wewe kwenye uhuru, lakini upo uhuru upo, lakini wewe mwenyewe unajiangalia ukoje, una hali gani, tofauti na mtoto wa kiume. Eti Faiza, mbona support?
Mm. Yaani katika uhuru kikubwa
Naona mpaka mwenzako anaona.
yani katika uhuru kikubwa ni kujitambua mwenyewe. Ukishajitambua unajua nini unafanya. Kwa hiyo hata ukifanya vitu vya kijinga unataka mwenyewe.
Kwa hiyo mimi bado naenda kwenye pointi yangu. Naona mjanijibu kabisa swali langu. Kwa hiyo mnaniambia kati ya upande wa mtoto wa kike na wa kiume yupi ana uhuru sana? Kwa mimi naona wa kiume ana uhuru sana. So
Ndio.
Aya, sawa, umeshinda, wa kiume
haina haki kivile.
Sasa hapo
ana uhuru.
Nimeshinda pia kwa pointi nyingine.
Ila sio,
Au Mwanaisha anaweza
hamna,
hapana.
akanisaidia.
ya kwanza ulishindwa, mlishindwa.
Yaani umeshinda kwa sababu ya mtoto mwenyewe, yani tuseme hivyo, yani sio tu, yani umeshinda kwa sababu watoto wa kiume wana maumbile tofauti na watoto wa kike.
Eh,
Oh.
Yaani kwa fikra zetu, yani kubaki ile nyumbani ile usiku tunaogopa, ndio maana umeshinda, lakini hujashinda kabisa.
eh.
Uhuru upo vile vile.
Nimeshinda jamani, nivalisheni taji kabisa. Au Mwanaisha unasemaje hapo? Maana naona ananichochea sana mimi peke yangu.
Taji ya chuma.
Yes.
Yani wanakuonea kisako peke yako. Hapo kwenye uhuru ukisema kama Dana alivyosema ni kweli, unaangalia na mazingira tunakaa, lakini pia kwenye kutoka, mfano unaweza ukaamua unataka kutoka, mfano unaishi, mfano tuashumu na kakako, ye katoka bila kuaga hapo, katoka anarudi, mfano kama katoka asubuhi anarudi saa 10 ile. Sawa, anaweza akagombezwa, lakini na wewe siku moja akifanya hivyo na yeye mfano ujaribu, lakini sikwambii ujaribu, tuashumu tumejaribu. Lakini jinsi mtakavyogombezwa ni tofauti na atakavyogombezwa yeye.
Tunatakiwa tufanye practice.
Utaambiwa umetoka, sawa, vyombo nani aoshe, sijui nani apike, sijui nani afanye hivi. Japo kwenye kufanya kazi mnapewa kazi sawa, lakini hiyo bado haijakaa sawa nadhani.
Haya basi umeshinda, tumekubali.
Mhm.
Okay, labda mna point yote nyingine ya kuongezea ili mtetee mada yenu, maana naona mmeshindwa kabisa, tumewashinda.
Yaani katika kwanza katika uhuru katika niliu haki ya mwanamke tunaangalia katika elimu.
Hapana, hapana bado.
Elimu ya sasa hivi tofauti na zamani. Sasa hivi kila mtu ana haki ya kwenda shule, lakini zamani utakuta mtoto wa kike anaambiwa usiende shule, kaa hapa, au kumsomesha mtoto wa kike ni kazi bure.
Ndio kabisa.
Unamsomesha mtoto wa kike, mwisho wa siku anapata nini? Mimba. Lakini tofauti na sasa hivi. Sasa hivi kila mtu anajiachia, mtoto wa kike anaenda shule na mtoto wa kiume anaenda shule.
Ndio mimi kubaliana naye kabisa.
Yaani uhuru upo.
Kwa sababu mfano mzuri wewe Lili. Lili yani hapo Katungutu. Wewe si unasoma wewe?
Mimi ndio nasoma ndio.
Ehe. Ehe, kwani kakako hasomi?
Kakangu anasoma pia.
Aya, zamani ilikuwa kakako anaenda shule unabaki unaambiwa kachote maji, osha vyombo.
Hamna, zamani bado tulikuwa tunaenda shule.
Wewe zamani ulikuwepo. Aya, ndio kama hivyo, yani elimu sasa hivi, yani watu wamefunguka akili zao, yani kwanza elimu imekuwa kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia hata mitandao ya kijamii, maredio, yani kama hauna TV labda kusikiliza sijui haki za binadamu, sijui nini, hata redioni au utasikia watu wanaongea hivi. Elimu imepanuka bwana.
Ngoja sasa nikukatishe. Wewe umejuaje kama zamani watoto wa kiume pekee yao ndio walikuwa wanasoma?
Historia inaongea.
Maana msituletee habari zenu za kubuni jamani, semeni ukweli.
Ah, ngoja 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 ni hapo nitatetea hapo. Kipindi hicho bibi yangu alikuwa ananiambia mimi kipindi hicho nilipokuwa mdogo sijaenda shule.
Ehe.
Niliambiwa nilisoma darasa la pili, niliposoma darasa la pili nikaambiwa nisiende shule kwa sababu nini? Na mdogo wangu natakiwa nimlee mdogo wangu ili nisiende shule.
Ehe. Unasikia historia nzuri?
Hiyo ni moja ya historia nayo.
Mwenye historia kwa mamangu. Mamangu mimi anakuambia kwamba ana baba na mama mpaka sasa hivi, lakini hapo zamani alilelewaga na mamake mdogo. Mamake mdogo huyo, kusema za ukweli, mamangu alikuwa anasoma lakini kwa tabu. Anaamka saa 10, anachemshia maji watoto wa mamake mdogo, anaandalia kila kitu, sijui chai, kila kitu. Alafu anaekea na kengele kabisa, anaenda shule. Akishaenda shule alikuwa anapewa ni kama saa, anaangalia muda, ule muda ukirudi kule anatakiwa, yani pale anapoondoka kwanza anaacha amebandika maharage jikoni. Huo muda akirudi hivyo, yani anakuwa ashakadiria kabisa kwa sababu ashazoea yale maisha. Anajua kabisa haya maharage yashaiva, anaanza kupika. Akishapika anaandaa, akishaandaa anaanza kuwapelekea tena wao watoto shule. Yani mamangu alisoma lakini hakusoma hivyo.
Sasa hapo si ndo maana nasema wasichana na hawana haki sawa na wavulana.
Mamangu hakumaliza.
Sasa kwa nini hizo kazi zamani asifanyage mvulana? Kwa nini? Lazima mkubaliane tu na mimi. Kwa nini asifanyage mvulana?
Hapana, hapana.
Ah, sasa hivi ukiangalia asilimia kubwa, yani vitu vinaendana kati ya mvulana na msichana, yani
Yaani alafu kingine kinachofanya Viwe sawa ni technology. Ya sasa hivi imeongezeka. Yaani wewe, yani Lili upo dunia gani kwanza?
Sasa hivi watu
Mimi niko dunia
Hivi Lili, hivi rais sasa hivi ni nani?
wanauelewa.
Mama Samia wabishi, lakini sikilizeni niwaambie, labda niwaambieni siri.
Kwa nini ni yeye?
Sikilizeni niwaambieni kitu. Katika nafasi ya uongozi mwanaume ni mwanaume na atabaki kuwa mwanaume.
Hapana.
Sitaki kuongea sana hilo, sitaki kuongea kivile, lakini kaeni mkijua mwanaume ni mwanaume na mwanamke siku zote katika uongozi hawezi kukava vitu ambavyo mwanaume huwa siku zote anavisimamia.
Hapana,
Basi huu ni
ule pale ni msimamo wa mtu, yani msimamo.
Daima msichana, mwanamke ni mwanamke tu katika uongozi kabisa, msinibishie.
Kwa hiyo na unajikataa wewe huwezi.
mimi nabisha. Mimi nabisha nikiangalia mfano mzuri mimi ni mamangu.
No, sio kama najikataa, nasema tu ukweli.
Lili sikia, mimi mamangu, babangu amefariki mwaka jana. Lakini kabla babangu hajafariki mamangu alikuwa anafanya vitu, yani anakava vitu ambavyo babangu alikuwa anafanya. Babangu alikuwa kuna kipindi hawezi kutembea kwa sababu alikuwa na ugonjwa wa kisukari. Anakaa nyumbani, lakini mamangu alikuwa anaenda kwenye miradi ya baba vile nini. Yaani mpaka ilifikia sehemu mamangu anajulikana kuliko hata baba mwenye nyumba, kuliko baba mwenye miradi yake mpaka sasa hivi. Nakwambia tunakula, yani mamangu anasaidia hadi ndugu zake, anasaidia sijui wapi. Wakati huo babangu alikuwepo naye, lakini alikuwa kama ana uzito fulani hivi kufanya mama awasaidie ndugu zake, lakini mama alikuwa anang'ang'ania hivyo hivyo. Tunaona kwamba mwanamke siku hizi bwana tunaweza bwana, tuna msimamo kwanza.
Superwoman, au sio?
Superwoman.
Superwoman.
Sawa, lakini mimi bado nitabaki pale pale kwamba sioni usawa. Labda mjanidavulia vizuri hizo pointi zenu, lakini bado sioni kama kuna usawa kati ya msichana na mvulana, nafasi ambazo tunapewa katika jamii. Sioni kama kuna usawa, lakini twende break fupi na tutakaporejea tutaendelea na mdahalo wetu mpaka tutakapopata majibu. Lakini nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe vipindi vyetu ambavyo vinakuja katika YouTube channel yetu inayojulikana kama Libo Channel, lakini pia na kwa upande wa redioni pia utatukuta Instagram kwa Libo Radio, lakini kwa Twitter pia na Facebook pia unaweza kutukuta kwa Libo Radio Tanzania, na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe vipindi vyetu. Okay, na tumerejea tena kama kawaida yetu, tumerejea tena baada ya kupata mapumziko mafupi, na bado mada yetu ni ile ile kwamba unafikiri mtoto wa kike anapewa haki sawa kama mtoto wa kiume katika jamii au katika nchi yetu kwa ujumla. Na lakini kabla sijaendelea, unaweza kutuma ujumbe wako mfupi, maoni yako yoyote ama dukuduku lolote kupitia nambari 0786 79 30 50. Nitarudia tena ili upate kuisikia vizuri, ni 0786 79 30 50. Unaweza kutuma ujumbe wako na moja kwa moja tutakusomea kutoka hapa studioni kwetu. Na tuendelee bwana, kama kawaida na mjadala wetu. Mimi hapa mimi upande wangu ni hapana, si ndio?
Ndio.
Mimi nasema hapana kwa pointi nyingine. Tuangalie katika, kama nilivyosema hapo mwanzo, tuangalie katika utafutaji mali. Unajua, nichukulie tu mfano wa beba zege. Hiyo kumwona msichana anabeba zege?
Ndio, hata kupasua mawe.
Hapana.
Ndio, ngoja nikupe mfano mzuri.
Hapana, ana naomba usinidanganye.
Ngoja nikupe mfano mzuri. Unapafahamu pale Iringa Road, hapo kwenye mataa njia ya kwenda Mazimbu hivi?
Kwetu hapa ndio.
Maeneo ya pale ukishuka kwa hivi chini kidogo ukakata kushoto kama unatokea mjini, ukakata kushoto, pale kuna virundo fulani hivi vya mawe waga washapasua, yani kama kokoto. Ushawahi kupaona pale? Nenda katembelea vizuri pale hadi wa mama wanashika nyundo wanapasua mawe yale. Vinapangika vikokoto kibao. Yaani mfano mzuri waga ukipanda hata asubuhi unasikia kwamba ishushe hapo sijui nini mara sijui mimi ndo nimefika sijui nini utakuja. Yaani hivyo yani wanavyoongea wako wengi tu, yani ni wako wengi. Sasa hivi kazi ziko nyingi, afu siku hizi tunajua tena ajira hamna. Kwa hiyo watu wanajishughulisha kazi za kujiajiri, hata hiyo ni ya kuajiriwa lakini ni kazi yoyote tu ile.
Sawa, mfano hapo hapo uliposema katika mfano kama hivyo wanagonga nyundo sijui nini. Sawa, unaweza ukawa una nguvu, maana hizo kazi zinahitaji nguvu. Unaweza ukawa una nguvu ukaenda sehemu, ukaenda kuomba kazi. Sasa mfano kama vile mimi mtoto wa kike afu nimefika pale naomba sijui mfano kama hivyo ndio nagonga gonga mawe nini.
Wanaweza wakanikataa wasema, ah, kwanza huyu mtoto wa kike bwana, hata kama ataweza sawa, ataweza kugonga, lakini ataweza
Yep, na hiyo ipo sehemu nyingi kwamba kuna matabaka matabaka kwamba hii kazi mtoto wa kike hawezi kuifanya hata kidogo. Yaani in short wanakukataa kwenye kazi kama hizo.
Kama ipi? Kama hivi mimi nataka ingie kama hivi.
Migodini tuangalie wachimbaji madini basi.
Kweli.
Maana mnanibishia sana. Unajua mimi
Sawa. Yaani haya hiyo kazi imeikubali.
Kwa hiyo umekubali.
Wewe ungeenda mjini.
sawa, na jinsi unavyoendelea kukubali ndio
Mnasema tuko sawa.
Kingine wanaangalia kwanza, wanaangalia nini?
unathibitisha kwamba hatua moja.
Kwamba mama ndio mlezi mzuri wa mtoto. Ukimpeleka mama mgodini kule akafukiwa na vile vinini, wanasema vifusi. Wewe unafikiri nani atamlea mtoto?
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo hatupo sawa.
Sasa kwa mantiki hiyo hatupo sawa
Hatupo sawa.
Sawa.
kabisa. Mnajua mnajifunga
Mama ngoja.
Unaangalia na kazi, unaangalia na
wenyewe.
Mama kachukuliwa yani vile kama yeye mlezi.
kazi yenyewe.
Mnajua unajua unakubali ukweli
Kwa hiyo ni mlezi
Yaani
wenyewe, mnajifunga wenyewe.
anapochukuliwa.
hapana, hapana.
Sio kweli.
Mnajifunga. Ngoja ni elaborate point yangu. Ni kwamba mtoto wa kike hayupo sawa na mtoto wa kiume kwa upande wa utafutaji mali. Unajua sasa hivi mwanaume anafanya kazi ngumu sana, na hizo kazi huwezi kumpelekea msichana hizo kazi akazifanya. Ndio kama nilivyotolea mfano kubeba zege. Wewe msichana tunamjua ni mlaini mlaini, kazi yake kulea mtoto nyumbani nini, utampelekaje kwenye sehemu kama migodini?
Kwanza
Hawezi kufanya zile
Kwanza hata
tuachane na hapo kwanza.
kazi.
Licha ya migodi, tunaangalia sasa hivi wanajeshi wengi wakina mama, ukikutana nao wamevaa magwanda. Kwani wale hawajapitia mazoezi magumu?
Ndio wamepitia tena mazoezi mengine ni magumu kuliko hata kuingia huko mgodini.
wamepitia, lakini
Mazoezi yote sawa, yanaweza akafanana na wale wanaume.
hapana, mkisema tuko sawa, kwa maana hiyo inatakiwa kila sekta kuwa kuna wasichana, kuwa kuna
Kuna wavulana.
Ndio, yani huo mfano
wanawake, wanaume, sawa?
Asilimia ya sekta kubwa
wa mgodini huko labda tu hatujafuatilia, ila kwa wengine ambao watasikiliza, labda wako ambao washawaona na wengine washafanya ndio sasa hizo kazi.
Hapana, kwa nini unawasemea wakati mwenyewe hujui unawasemea?
Hapana, huenda sijachunguza sana, lakini mimi nahisi wanasema penye nia pana njia. Kwa hiyo popote penye nia lazima pawepo na njia. Kama njia ipo basi na nia ipo.
Sasa
Kama kuna kazi ya mgodini na kuna binadamu ambao ni wa kike na wa kiume, basi na wa kike nao watafanya hiyo kazi.
watafanya, lakini bado sasa hivi hawafanyi, ila ni watafanya.
wapo wanaofanya.
Wapo, mimi najihakikishia kwamba wapo.
Ukiangalia kwa asilimia kubwa,
Toeni mfano.
Katafute.
Unajua tunafanya vitu na mfano, hata kwenye essay, kwenye history unatoa pointi afu uelezea na mfano. Haya, mfano nani basi, semeni mfano nani? Hapo ndo tunapowakamata vizuri.
Haya.
sio mfano, huwezi ukamjua mtu ila unawaona.
Wewe unaona gapi?
Unawaona ukipita mjini, unaona wanawake wengi wanajishughulisha.
Mjini wapi wanachimba madini jamani?
Haya basi. Basi sawa, mmeshinda.
Labda Bomarodi.
Tudanganya.
Hamna, wapo. Labda hilo swala hatujalichunguza, ila tukilichunguza tunaweza tukagundua kwamba wanawake wanashughulikia sekta hizo au la.
Lakini sasa
Labda mimi niwasaidie upande wenu kidogo. Sasa hivi kweli tunakoelekea tunakaribia kuwa sawa, lakini bado hatujawa sawa, ila tunakoelekea tutakuwa sawa kabisa. Mfano kama dada hapo familia yao. Kwa wote wanafanya kazi sawa, lakini sio zote. Kuna watu wengine hapana, sio familia zote.
Zote.
Huwezi ukasema zote.
Mfano, labda zote familia. Ila
basi sawa, msinipoteze kwenye mada yangu. Acha niendelee. Kwenye utafutaji mali pia tunasema kwamba mwanamke ni mama wa nyumbani, na huwa anasubiri baba ndo alete ili yeye aweze kulisha familia.
Yeah.
Na hiyo pointi yangu pia naweza kujielezea hivyo, yani kwa hivyo tunaonekana kabisa hatupo sawa, kwa sababu in nature mwanaume ndo mtafutaji mkubwa katika familia. Mama anasubiria tu asubirie, apike, alee watoto, afanye hiki na kiukweli ukimleta baba katika process ya kulea watoto, kitu kingine iko ni kitu kingine kabisa.
Samahani, naomba nikukatishe hapo hapo. Lili, naomba nisikilize.
Yaani utastukia vibwende vya watoto vipo kule
Naomba nikukatishe hapo hapo kwanza. Wewe tulia kwanza wewe.
Na pale inakuwaje mwanamke
dampo.
Naomba kwanza nisikilize Lili.
Sawa, nakusikiliza.
Itakuwaje kwa wale utasema wajane ambao unakuta na watoto. Yeye anatafutiwa na nani? Ushasikia ni mjane. Manake mume hayupo. Unasema mume ndio mtafutaji. Je, kwa mjane wewe unamtafutiaje yani? Utambadikia mume wa mtu au
Kwani hamna nani?
Ana, usisahau kuwa tumesema
nini?
Hamna nani nini hawa
hivi, kuna
Nini?
wanaitwa?
baadhi ya vitu sawa. Mwanamke hatujakataa kama hafanyi kazi. Kazi anafanya, lakini ni tofauti na zile za mtoto wa kiume.
Kwa hiyo mmetusupport kwamba
Hapana,
Hapana, hapana,
sawa.
maana pointi inaingia pale
sijawasapoti.
hatujasapoti.
pale.
Manake mjane
Mjane kuna nani hawa pembeni?
hataenda kufukua kaburi ile na mumewe aje amtafutie lishe, unajua lazima atapambana. Ndio kama hiyo ataenda kupasua kokoto hizo, japokuwa atamkataa sijui nini, lakini pale utaangalia hata sababu. Yeye ni mjane, atafanya nini? Hana elimu, hajasoma. Ndio elimu za zamani ameishia darasa la 7 tu hapo, wazazi wake wakashindwa kumsomesha.
Kwani wa mjane si mwanamke? Si mwanamke?
Ndio mwanamke, wewe
Ndio mwanamke
Sasa kwani mwanaume mwingine wa kumoa hamna?
unavyosema mwanaume kwamba
Jamani,
mpaka
hapana,
lazima.
upate ile ni bahati ya mtu, kuolewa ni bahati.
unakuta ndio ni bahati.
Wewe, sio
Wewe Lili, una watoto 7, umeachwa na watoto 7.
Kuolewa bahati.
Mume gani atakayekuwa?
We yupo.
Sasa
Niwaambieni kitu, kuna mama
Wachache, wachache mno.
ngoja.
kwetu mume wake kafa na watoto 10, lakini kuna huo mkaka, yani ni mbaba amempenda na anamhudumia unga kilo.
Yaani mwenye moyo.
Wachache, ni wachache mno.
Na inakuwaje?
Alafu atakuhudumia endapo upate hata kitoto kimoja cha kwake. Haya, una watoto 7, ndio Mungu kakujalia hao tu. Ameishi nawe mwaka wa kwanza, ola mtoto hana. Wa pili ola, unafikia atabaki na wewe? Moyo gani huu?
Atabaki tu, wanasemaga upendo, upendo.
Hapana.
Na inakuwaje pale ambapo
Hapana bwana, kwa sasa hivi hakuna. Hata zamani.
Kwa hiyo mjane mnaniambia anatafuta mwenyewe, lakini sio katika kutafuta mwenyewe kuna
Anatafuta mwenyewe.
Sawa.
kazi ambazo huwa hafanyi, labda kuuza machungwa hivi, kuuza genge nini, lakini huwezi kuniambia anaweza kujitafutia, sijui aende kwenye migodi
Hana mtaji. Hana mtaji, yani haya Lili hana
mwingine anaona labda
akafanye hivi.
mtaji. Yani yeye
kuuza machungwa haikidhi mahitaji yake kwa sababu ana watoto wangapi mpaka auze machungwa, machungwa yenyewe 100, mtaji mdogo.
alafu mtaji wenyewe siku hizi hana. Ndugu wenyewe amemtenga, watoto wengi wanamwambia wewe wakati wenzako tunatafuta uzazi wa mpango ulikuwepo wapi? Watoto sijui kaa daze ni nini?
Ukiangalia sasa hivi unavyosema hivi kama sawa, ataenda kujishughulisha, lakini hizo kazi atakazofanya yeye tofauti na atakazofanya mtoto wa kiume ni tofauti. Mfano kama hapo uliposema anaenda kuomba kazi pale, watamdharau sawa, watamdharau.
Yaani
Kwa hiyo hadi hapo kumdharau tu inaonekana tayari hatupo sawa.
Yaani wanadharau kwa sababu yani nahisi hajapata elimu, hajapata.
Bado hatujawa, inabidi tumkubali nchi yetu sasa hivi inaelekea
Hapana
Ngoja kwanza,
kwa
bwana, mimi nabisha.
watadharau, lakini wakifanya majaribio wakiona nini anaenda vizuri, watagundua kwamba wapo sawa, usawa upo.
Ehe. Tena siku hizi unajua nini? Siku hizi unajua hata mwaka jana hayati Magufuli alivyokuwepo alimteua Samia. Kwa nini asingemteua waziri mkuu yule? Kwa nini? Yani unaonekana yani mwanamke kwanza anaweza, unajua eh? Kwanza tunaonekana tunaweza. Hadi akateuliwa kwamba awe makamo wa rais wa kiume, alimuona kwamba ana kipawa. Kwa nini asingekuwa nani waziri mkuu ndo akawa makamo afu yeye ndo akawa waziri mkuu? Kwanza haijawahi kutokea. Kwanza ishawahi kutokea makamo au rais kwa kike? Naomba niwaulize, ishawahi kutokea?
Haya, hapo tunahitaji jibu kutoka kwenu.
Nini yani aje yani?
Yaani rais kiongozi, rais makamo awe wa kike.
katika nchi yetu hapa
Sasa
Katika nchi
nchi za katika nchi yetu ndo wa kwanza.
sikilizeni niwakatishe kidogo, mnajua nini?
ndio wa kwanza unaona.
Si Magufuli, mnajua baada ya Magufuli kufa lazima makamu avikwe taji la rais. Lazima, na ndio maana
Kabla ya hapo, kabla ya Magufuli kufa, yeye alivyomchagua makamu wake, yani kwa ajili gani kamchagua wa kike, na kwa ajili gani asingesema wa kike hawezi?
Kabla ya kuwa rais alivyokuwa pale wa kike. Kwanza siku hizi tu pale tu kaonyesha kwamba usawa, yani usawa kwa wote.
Ndio maana mimi nimesema hivi, hiyo katika kusema haki sawa katika nchi yetu inakuelekea, yani huko baada niseme kabla baada ya miaka kadhaa mbeleni itakuwa sawa kabisa.
Yaani ndio mpaka hapo ushakubali.
Hapana, mimi sijakubali.
Lakini
Hapo
Ukisema hivyo bado kuna watu katika jamii wanaonekana bado ni dhaifu, bado
bado bado ndio, lakini endelea mfano kama nini? Endelea, nisiwakatishe sana.
mfano kama labda tuseme mamangu anataka kujenga nyumba, anatafuta fundi, akija mtoto wa kike lazima tu atamkatalia. Unajua kwa nini?
Atamwangalia kwanza, huyu
Kwanza
Hivi vitu bado
atanijengea mimi nyumba, atanijengea
Hamna.
mimi hapo
nyumba
Kwanza mtu
hapo.
vizuri.
usimwangalie, kwanza usimwangalie mtu kwa umbile lake, kwanza mwangalie uelewa wake upoje,
Alafu kingine
kwanza kwa tamaduni zetu ilivyojengeka tu, mtoto wa kike ni mtu wa chini, mtu wa chini, yani hana zile nguvu za kusema kama mtoto wa kiume.
hapana. Hapana. Hebu mimi hapo mimi nahitaji
sio kwa sasa hivi, labda kwa zamani.
Yaani amechukuliwa kama chombo dhaifu.
Ndio.
Dhaifu.
Elili, nahitaji unipe mfano wa kazi ambazo mtoto wa kike hawezi akafanya.
Kama nilivyotoa mfano migodini, mtoto wa kike kama kule kuna kazi ngumu.
Migodini.
Nyingine sawa, nyingine.
Nyingine kubeba zege, nyingine
Nyingine.
Jamani.
Kubeba zege. Hiyo nayo kazi
ndio.
Baba zake we,
hapana, nakataa. Unajua, hebu tuchukulie uhalisia kwa uhalisia. Kuongoza nchi au kuwa hata makamo na kwenda mgodini, kipi ambacho kina uzito? Kipi?
Sawa, naweza nikasema kuongoza nchi kwa sababu unaongoza nchi yule pale hatumii nani, hatumii nini? Tunasema physical activity kwenye weki, nadhani tumesoma. Ukiangalia yule pale, yani kazi yake kubwa labda kufuatilia tu sijui mkoa huu imekuwaje, imekuwaje, anatumia akili, hatumii nguvu.
Atumii, lakini hebu nenda kwanza ukafanye kazi mgodini bwana.
Sawa sawa sawa. Kwa wale wanawake ambao wanapigana wanaingia ulingoni, hujawahi kusikia?
Tyson.
Ehe, matezo kipaji sawa, lakini
Kile kipaji ana kipaji.
lakini si
ni nguvu zile. Utaweza kusema kwamba watoto wa kiume peke yake ndio wanaoingia kupigana misumbu sijui na watoto
Mitumbu. Nilijua mitumbu.
na watoto wa kike washaingia. Basi yani sema tu hatujafanya uchunguzi ule wa kina, uchunguzi wa kisayansi.
Lakini kwani tukisema manake kila kitu kipo sawa, manake nini? Si huku kumebalance, huku nako kumebalance.
Ndio.
Kwa hiyo hadi hapo ukisema hivi migodini wanawake hawapo. Kwa hiyo hadi hapo tayari hakuja balance.
Wapo, mimi nasema wapo.
Unajua ukisema kumebalance ni kama vile ukisema ukweli na uongo. Ukisema ukweli, yani hata kama umesema maneno yote hapa nilipoongea ni ya kweli, nikiweka uongo mmoja tu tayari sio ukweli tena. Kwa hiyo hata hapo hauja balance mzani wetu. Kwa hiyo
I'm
hapo anaenda
msituone sana.
sorry. Okay, kwa hiyo Mmekubaliana na sisi au bado?
Hapana, hatujakubali.
Hapana bado.
Sawa.
Basi tufanye tumeishia ni hivyo nusu nusu.
Hapana, hapana, subiri.
Hapana.
Tusibishane sana. Naomba tusome nani? Tusome message huku tuone watu wanasemaje kuhusiana na swala hilo. Hebu kwanza tumwangalie huyu hapa. Anasema huyu anaitwa Amina Ashrafu, anatokea pande za Tanga. Anasema kwa upande wa usawa kiukweli bado hatujafikia, japo ndo tupo kwenye hatua za kupitia. Mmeona amemuunga mkono hapa ustadhati. Kwa hiyo acheni kutubishia sana, lakini naona hapa kuna huyu anaitwa Omari Kasim, anasema yeye anasema kwamba wasichana hawawezi kulingana na wavulana.
Yeah.
Sawa, pia ametuunga mkono sisi. Lakini kuna mwingine huyu anaitwa Faudhia, sijui Faudhia nani, anatokea pande za, hajaniambia wapi jamani. Unajua mkituma message jaribu kidogo kutaja na sehemu ambayo umetoka na jina la babako kidogo, ili tuweze kukujua, labda siku tutaweza kukutembelea. Maana mimi napenda sana kutembea kwa sababu nakula sana miguu ya kuku. Kwa hiyo ukituma message tuma pia na sehemu ambayo umetoka. Lakini acha nisome ujumbe wake. Anasema kwamba wasichana wapo sawa tu na wavulana, tofauti ni jinsia. Sawa, naona mmeungwa mkono, lakini ndo kwanza
Ndio.
Huyo kakubali.
mmoja eh?
Sawa.
Ni sawa, ni sawa, lakini kuna mwingine huyu anaitwa Elizabeth Michael. Anatokea pande za wapi huyu? Lulu au ni Lulu? SJ kama ametuona.
Nahisi
Anasema yeye wasichana wako sawa na wavulana hata kwa kazi, na kithibitisho kikubwa ni rais wa sasa hivi. Naona mnalingia sana Mama Samia kuwa
sana, yani sana.
Sana, yani
Alafu
madarakani.
sana.
nashangaa wewe unapinga wakati ni wa kike, kwa
Hapana, hapana,
Hiyo ni kweli
nini?
sio kama napinga, najaribu tu kusema ukweli.
kabisa.
Lakini kuna mwingine hapa anaitwa Maisha Ismail, anasema asante kaka Maisha, asante.
Hapana. Nini ngoja soma. Ametusifia nini? Unaona huyo ni wa kiume huyo.
Unajua kuna message nyingine kwamba kuna message nyingine kusoma tena. Okay, lakini acha nisome. Anasema big up Star Girls, nimempenda aliyevaa miwani. Oh, asante.
Jamani.
Ni mpira kwako. Oh, like sijui una sauti nzuri sasa. Kwa nini msinipende mimi? Mimi ndo na sauti nzuri zaidi yake. Lakini tumwangalie pia kuna mwingine hapa, yeye anasema anaitwa Naira Juma, anasema wasichana tupo sawa na wavulana. Okay, naona mnatetewa sana kwa sasa hivi, lakini mimi sio kwamba tunakubaliana na nyinyi.
Ndio hivyo, yani inabidi tu ukubali. So ndio ishakuwa hivyo.
Yaani huo ndio ukweli na ushatokea.
Ndio hivyo.
Inabidi ukubali, yani upokee.
Sio ukweli.
Ni ukweli. Hebu tuangalie mpishi mkubwa hapa.
Sio.
Hivi unamjua anaitwa nani?
Mpishi? Hapana.
Ambaye anajulikana yani kwenye kupika vile. Wewe unamjua anaitwa nani? Anaitwa Malongoza.
Malongoza. Yaani wapishi wale wanaenda kwenye shughuli.
Wale wanaosevu.
Malongoza.
Anaalikwa, ni mtoto wa kiume, lakini zamani watoto wa kiume walionekana kwamba akisoma atakuja kuwa manaibu spika, wale watu wajua jua sije wakapika hivyo, lakini yeye ndio mpishi ambaye ni kazi unasema ni ya kimama, lakini ndio inampa sifa mwenzako, ana jina.
Secretary. Ana mke? Ana mke?
Hiyo fuatilia sasa, mimi sielewi.
Mimi kiukweli ningekataa kuolewa naye. Kwa nini mwanaume wa mpishi? Okay, lakini sio mbaya.
Hey,
Sio mbaya, sio mbaya.
Basi wewe unapinga jinsia, yani
Hapana, hapana, sio kama napinga jinsia, hapana, kuna kazi nyingine. Okay, tuendelee bwana hapa. Naona waliotuma SMS wako wengi mno. Kwa hiyo nitasoma wachache tu ili kuokoa muda wetu. Kuna mwingine huyu yeye anaitwa nani? Unajua mkiwa mnaandika message jaribu sana msibananishe sana maandishi ili niweze kuwasoma vizuri majina yenu muweze kujisikia. Maana msipojisikia mnaweza mkasema nimewadharau tena, si ndio? Naweza kusema Lili anadharau, kisa atetei wasichana, ndio hivyo tena. Sio mbaya. Lakini aje nisome tena, kuna mwingine hapa yeye anaitwa Clarence Mgonela. Anasema wavulana ni mbavu, wasichana vipi hapo? Nyie mbavu?
Ndio mimi mbavu, kwani unaonaje?
ndio. Mimi najikubali, mimi kama mimi najikubali, mimi mbavu.
Sasa kama unajikubali, hebu ngoja kwanza. Kama unajikubali, kwa nini usisomee wanajeshi? Wewe unataka kusomea nini baadaye?
Mimi wanajeshi naweza nikasomea. Tena huo ndio naupenda kweli kweli.
Unaona sasa?
Okay, Mpenzi mtazamaji wa Libo Channel, na mpaka kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Star Girls, na lakini mjadala wetu hatujaumaliza. Ni kwamba unafikiri mtoto wa kike anapewa haki sawa na mtoto wa kiume? Ukitaka majibu zaidi kwamba ni nani anapewa haki, ni kwamba anapewa haki sawa au la, tukutane tena wiki ijayo siku na saa kama hii. Lakini mpaka kufikia hapa tukutakie tu utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea. Na nilikuwa naye hapa Faidha, nilikuwa na Mrs. Kini, Miss Kigego, Mrs. Kini, nilikuwa na Ostadhati pia, lakini bila kunisahau mimi mwenyewe pia Lilian James ambaye kila siku nipo hapa studioni kwetu, na wote kwa pamoja tunakutakia utazamaji mwema. Usikose kutazama vipindi vyetu kupitia channel yetu ya YouTube Libo Channel, na wote tunasema bye.
Bye.